توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي،
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Mafatihu Rizqi kwenye halaka ya 10, tukiwa tunaendelea kubainisha utendakazi wa ibada ya sala na kubainisha jinsi ya ibada ya sala ilivyo na nguvu na nafasi kubwa kabisa katika kumteremshia huyu bin Adam riziki yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya usahali na wepesi kabisa. Tumebainisha katika halaka mbili ama tatu zilizotangulia, na hadi leo tunaendelea kubainisha jinsi ya mafungamano yanayopatikaniwa baina ya riziki na ibada ya sala. Na aya yetu ambayo kwamba tutakao kuizungumzia asili yake ni maombi yaliombwa na Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, akiwaombea baadhi ya familia yake alikuwa amewaacha Makka, akiwa ni bibi yake Hajar pamoja na mtoto wake Ismail, na akaiombea vile vile nchi ya Makka ili Mwenyezi Mungu aiimarishe kutokana na matunda. Lakini ipeleleze hii aya jinsi ilivyokuja, utapata kuwa riziki imetanguliwa na ibada ya sala. Aya yenyewe iko katika sura Ibrahim. Allah asema kutokana na maombi ambayo kwamba aliombwa na Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, akisema Nabii Ibrahim alayhi salam, Mola wetu mlezi, hakika mimi nimewaweka baadhi ya dhuria zangu katika bonde lisilokuwa na mimea kwenye nyumba yako takatifu. Ewe Mola wetu mlezi, ili washike sala, basi zijalie nyoyo za watu zielekee kwao. Hadi leo tunawaona watu wanaelekea Makka kwa ajili ya ibada ya haji na umra. Hii ni dua na baraka ya dua ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Kisha Allah asema, na waruzuku matunda ili wapate kukushukuru. Allahu akbar. Naam, waruzuku matunda, lakini baada ya kuwa waisimamishe sala na ujalie nyoyo za watu zielekee kwao na waruzuku matunda wapate kukushukuru. Yote inaonyesha kuwa mwenye kuisimamisha swala kisawasawa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsahilishia riziki yake ya halali. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika kila la khairi.
الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي، ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.